BMG pamoja daima.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali itaendelea kushirikiana na Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Ziwa Bugando iliyopo jijini Mwanza kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa huduma bora za afya. Waziri Mwalimu ametoa kauli hiyo hii leo wakati akizindua mashine ya uchunguzi ya CT-Scan katika hospitali hiyo iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 ikiwa ni fedha za ndani za mapato ya hospitali hiyo. Aidha, ameahidi kupeleka mashine ya vipimo ya MRI ndani ya mwaka huu pamoja na shilingi milioni 420 kwa ajili ya ununuzi wa dawa za kansa katika hospitali hiyo, huku pia akiwahimiza wananchi kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili kuondokana na changamoto za matibabu.
Kwa hiyo tutaendelea kugharamia tutagharama mishahara ya watumishi, lakini pia kununua vifaa na dawa. Na leo nataka kuahidi kwamba serikali itawapatia hospitali ya rufaa ya Bugando mashine ya MRI ili muweze kuimarisha huduma za kiuchunguzi, na ninaamini tutaipata hata kabla ya mwisho wa mwaka huu wa Disemba, mwaka huu 2018.
Waziri Mwalimu ametoa ahadi ya kuhakikisha serikali inaanzisha taasisi ya moyo katika hospitali ya rufaa ya Bugando na upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kusomesha wataalamu wa upasuaji wa moyo pamoja na tiba ya saratani.
Kakaangu John Mongella, na kuhakikishia na mimi nitakuunga mkono ndoto yako ya kujenga taasisi ya moyo ya Bugando. Tena tunaweza tukaita hata John Mongella Heart Institute. No, sio vision, ni vision yake.
Awali Baba Askofu Flavian Kasala aliyemwakilisha askofu mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania na mwenyekiti wa bodi ya hospitali ya rufaa ya Bugando amesema mashine hiyo ya CT-Scan itaondolea usumbufu wa matibabu wananchi wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi.
Ambao wanashindwa kufika Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali, na hasa ikiwepo swala la umbali, gharama za usafiri na gharama za kuishi jijini Dar es Salaam.
Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya Bugando Dr. Abel Makubi amemshukuru Waziri Mwalimu kwa kuridhia kuanzishwa kwa taasisi ya moyo katika hospitali hiyo, huku wananchi nao wakifurahishwa na hatua hiyo.
Lakini pia ndugu mgeni rasmi, nikupongeze kwa kuboresha huduma za kanda, hospitali za kanda hizi pamoja na za mikoa. Umechangia kwa kiasi kikubwa pia katika kuboresha huduma za mama na mtoto, na sasa hivi vifo vya kina mama vimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Naomba tumpongeze waziri wetu. Lakini pamoja na hivyo, waziri wetu ameingia pale, ameweza kufanikiwa kupunguza hata gharama ya madawa. Wote mnafahamu sasa hivi madawa yanayotoka MSD karibia 40% yamepungua bei, lakini ni jitihada za Mheshimiwa Waziri na timu yake kule wizarani wameweza kufanikisha hilo. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri.
Nimeshukuru sana. Hapa hospitali ya Bugando tumeletewa kifaa cha kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo mbalimbali. Kwa hiyo gharama zitapunguka sana, zitapunguka sana kwa sababu itakuwa rahisi sana kufika hapa. Kwa sasa hivi tumesaidiwa kwenda mbali. Zamani tulikuwa tumekwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi tumeshukuru sana kwa kutusaidia.
Uzinduzi wa mashine ya CT-Scan katika hospitali ya rufaa ya Bugando ulitanguliwa na huduma ya uchunguzi bure wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa wananchi na viongozi wa dini, ambapo inaelezwa kwamba kati ya wagonjwa 800 wanaofika katika hospitali ya Bugando kila siku, wagonjwa 30 huhitaji huduma ya CT-Scan. Hivyo uzinduzi huu ni mkombozi kwa wananchi. Kutoka Bugando jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
Pamoja daima.